Pendwa, naomba tuabudu kwa moja wimbo huu, maana ni Mungu wa mwanzilishi ametuleta asubuhi ya leo. Yuko na makusudi katika maisha yetu. Ametulinda mwezi mzima, ametupa amani, ametupa na uzima. Hivyo mpendwa, ninakusihi siku ya leo, Jumapili hii ya leo, karibu tumwabudu na tumtukuze Mungu wa mwanzilishi kwa mengi ametutendea.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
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 Tunamshukuru Mungu wetu,
We thank our God,
Mungu wa baba mwanzilishi,
God of our founder father,
kwa alivyotulinda mwezi wote.
the way he has secured us the whole month.
Rehema zake zimetufunika
His mercies have covered us
katika safari zetu za hapa na pale.
in all our traveling to various places.
Watoto wetu wakiwa masafarini kurudi mashuleni, na wazazi na walimu
Our children and parents and the teachers back to school.
wamesafirishwa salama, na wengine bado wanasafiri.
We've been made to travel safely. Some are still traveling.
Rehema zake Mwenyezi Mungu
The mercies of the heavenly God
zimetulinda na bado zinatulinda
have covered us and still covering us.
mpaka tumetua nguvu tena asubuhi ya leo kusanyika pamoja.
Till we've been strengthened again this morning to gather together.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili tukumbushane,
That we remind ourselves the word of God.
safari yetu,
That we remind ourselves about our journey.
maana tuko safarini,
Because we are on the way traveling.
safari ya rohoni
A spiritual journey
ambayo kila mmoja anajijua mwenyewe.
that everyone knows himself.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo kabla hatujaendelea,
So before we move forward,
tunamsihi Pastor Mangale atufungulie ibada kwa maombi.
we ask Pastor Mangale to start the service with a prayer.
Asante kwa ulinzi wako, asante kwa usalama ambao Mungu umetupa Baba kwa maombi ya mtumishi wako. Asante kwa hilo neno ambalo liko tayari katika moyo wa mtumishi wako kwa ajili yetu. Asante kwa hilo neno la ajabu asubuhi ya leo ambalo tayari umeliweka ndani ya mtumishi wako kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Nashukuru Bwana na kuomba Mungu wetu, kila uliyemkusanya mahali hapa Bwana mwajalie Baba kusikiliza na kupokea hilo neno kwa ajili yetu. Mungu wetu Baba, saidia kila mmoja wetu kule kupokea Bwana, kule kupokea Bwana, kule kusikiliza. Jalia kanisa lako ule utulivu kila mmoja wetu, Mungu wetu. Sante Bwana maana umetenda, sante Bwana maana umetimiza. Nikiomba nikiamini Baba, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen. Amen. Asante Bwana Yesu.
Kwa hivyo ni shukurani kubwa
So it's great gratitude
kwa Mungu wetu,
to our God
wewe ambaye umechukua nafasi hii.
for you have taken this time.
Mimi husema Mungu awabariki sana,
I normally say God bless you so much,
sababu siku ya leo
because such a day like today,
kwa wengi ni siku ya starehe hii.
to many it's a day of leisure.
Watu wako ofu kazini, ni wakati wa kutembeza familia,
People are off from work. This is a time to walk around with the family.
kustarehe wikendi.
It's a weekend with leisure.
Lakini wewe umeiacha nafasi hiyo yote, umeipoteza nafsi hiyo ya starehe hizo,
But you've forsaken all that opportunity. You've lost that soul of that leisure.
umechukua hatua ya kuja kusikiliza la Mungu.
You've taken a step to come and listen to the word of God.
Wewe uliye hapa, uliye nje, kokote kule mnapotusikiliza, Mungu wa baba mwanzilishi awabariki sana.
For you is here and outside there, wherever you are listening from, may God, of our founder Father, bless you so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Barikiwe sana.
Be blessed so much.
Tena sana tena sana.
And again so much and so much.
Najua uwezo mko nao,
I know you have the capacity with you, but you've forsaken all that,
lakini mumeacha vyote hivyo kumpa Mungu nafasi.
giving God a chance.
Na Mungu naye anasema anatuwazia mema,
And God too says, He's thinking well of us,
tuwe na tumaini siku ya mwisho.
that we have an expected end.
Kwa hivyo tumeletwa tukumbushane.
We have been brought to remind ourselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufungue Biblia.
We open the Bible.
Kuokoka ni kuwa kiumbe kipya.
Salvation is being a new creature.
Unaweza kuwa Mkristo, umeponywa, unakufanikiwa kote,
You may be a Christian, healed, you've succeeded all way,
lakini bado hujakuwa kiumbe kipya.
but not yet a new creature.
Na Paulo alisema katika Wakorintho wa pili 5:17, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu,
And Paul said in 2 Corinthians 5:17, behold, when one is in Christ Jesus, the old has passed away, it has become new.
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
The old has passed away, it has become new.
Ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
The old has passed away, it's become new.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
The old has passed away, it has become new.
Mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu,
When one is in Christ Jesus,
akimwamini Bwana Yesu, maana yeye alikuja kuokoa watu na dhambi zao, kuwafanya wawe viumbe wapya.
when he believes in the Lord Jesus, because he came to save people from their sins, making them new creatures.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaweza kuwa Mkristo, umeokolewa, una baraka zote, maana uliamini neno kumtolea Mungu
That's why you may be a Christian, you are saved, you have all the blessings with you, because you believe in the word, offering to God,
na ukaamini na unafanya kwa moyo wote na umefanikiwa.
and you believed, and you do wholeheartedly, and you've succeeded.
Lakini je, umekuwa kiumbe kipya?
But now, are you a new creature?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, umekuwa kiumbe kipya?
Are you a new creature?
Ndio Paulo akasema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
That's why Paul said, behold, when one is in Christ Jesus, the old has passed away, it's become new now.
Ya kale ni maneno ya nafsi yako wewe mwenyewe hapo.
The old is your own soul matters.
Unaweza kuwa umeokoka, hata ulifanya kifafa, ukapona magonjwa mazito, lakini mtu wa uchungu
You may be saved, you are made epileptic, you are healed from callous diseases, but you are one of bitterness.
lako halipingwi.
You can't be opposed.
Ukiamua kufanya lako, mtu hapiti karibu na wewe.
When you decide to do something, one can't move close to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Huo ni utu wa mtu binafsi,
That is somebody's personal state.
hujakuwa kiumbe kipya.
You are not yet a new creature.
Hivyo unaitwa bado wewe ni adui wa Mungu
That way you are still called an enemy to God for having such a state.
kwa kuwa na utu kama huo. Umeokoka kweli, hata uliponywa kweli, maana uliamini nguvu za uponyaji.
You are saved truly. In fact, you are healed truly because you believed in the power of healing.
Uliamini Yesu alipigwa, kwa kupigwa kwake nipone.
You believe Jesus was striped. Through his stripes I may be healed.
Maana kuokoka kwaja kwa imani.
Because salvation comes by faith.
Maana pasipo imani huwezi kupendeza Mungu.
Because without faith you can't please him, God.
Uliamini Yesu alikuja kuokoa na anaweza, na ukaombewa ukapona.
You believe Jesus came to save and is able, and you are prayed for and you recovered.
Lakini je, umekuwa kiumbe kipya?
But now are you a new creature?
Je, ya kale yameisha ndani mwako?
Is the old done in you?
Je, unaweza kupokea mwingine?
Can you receive someone else?
Je, unaweza kusamehe mtu hata amekutukana na moyoni mwako uweze kuachilia hata mtu huyo usiwe na uadui naye tena kutoka ndani ya roho yako?
Can you forgive one? He has insulted you, and in your heart you can't pardon. Such a person, you are not an enemy to him. Then from down your heart.
Na zamani hukuwa hivyo.
And in the past, you are not that person.
Haleluya.
Hallelujah.
Zamani ilikuwa mtu akikukosea,
In the past, should one wrong you,
wanasema wengine, mimi nitasamehe lakini sitasahau.
some say, I'll forgive, but I won't forget.
Utasamehe lakini hutasahau.
You will forgive, but you won't forget.
Basi nawe hujasamehe.
So you too, you have not forgiven.
Ukisema utasamehe lakini hujasahau, hutasahau, ni kuonyesha hujasamehe.
When you say you will forget, but you'll forgive, but you won't forget, it means you haven't forgiven.
Maana Mungu akisamehe mtu anasahau.
Because when God forgives, he forgets.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni hali yako ulikuwa nayo hiyo,
This is a state you had.
hata mama akajua mwanangu huyu
Even your mother knew my son here is a son, but you can't touch his item.
ni mwana chake akigusi. Ukimwona ameamuka
When you see him waking up
na ameketi nje haongei na mtu, ni kwamba mchana huo utashinda hivyo
and is seated outside, not talking to anyone, that means the whole day he'll stay that way and don't speak anything unto him.
na msimunenee lolote lile.
Na hata watu wanajua hivi.
And people know that way.
Ukiona Rimba vile ameamka na ameketi, anaangalia chini anaandika tu, basi msimguse, hata watu wanajua.
When you see him by the way he wakes up quiet, he's just facing down and writing some stuff. Now, don't touch him. People know.
Ni utu wako huo.
This is your own state.
Hata ndugu zako wanajua hivyo, hata mumeo anajua hivyo, hata mkeo anakujua hivyo, lakini hali hiyo haipendezi Mungu.
Your siblings know that way. Even your husband knows that way. Even your wife knows you that way. But that state doesn't please God. You will be surprised.
Utashangaa na hubiri wa amani, mbona siingii kwa amani?
I'm preached to peace, I don't get to peace.
Maana una utu ambao ni adui kwa Mungu.
Because you have a state that is an enemy to God.
Hujakuwa kiumbe kipya, hujazaliwa mara ya pili.
You are not yet a new creature. You are not yet born again.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Kristo alikuja ili atutakase tuwe viumbe wapya.
And Christ came that he may cleanse us to be new creatures.
Na unapoishi na utu kama huo, kwa sababu utu huo wa mwilini unakufanya uwe adui wa Mungu.
And whenever you live with such a state, because that carnal state makes you an enemy to God.
Unapoishi hivyo na uishi hivyo na Mungu huvumilia mtu, unaitwa uadui wa Mungu.
Whenever you live that way and live that way, and God perseveres with one, you are called an enemy to God.
Ndio kesho waweza kuona hata yale uliyopona yanachipuka tena.
That's why tomorrow you can see what you are healed comes back again to you.
Maana Mungu amekungoja, ulimwamini kweli kwa neema akakuponya, akakuokoa.
Because God has waited for you. You believed by the grace he healed you and he saved you.
Uliamini kubarikiwa, umetolea Mungu amekufanikisha, lakini hujatafuta kuwa kiumbe kipya.
You believed in blessings you offer to God, he has prospered you. But you haven't sought to be a new creature.
Na kutakasika nako ni imani yake, ufanye kutafuta ule utakatifu.
And being cleansed too, it's different faith. You need to seek the holiness.
Umwambie Bwana Yesu, mimi nina utu wa kale hapa, ni mtu wa uchungu, ni mtu nisiyepokea mawazo ya mwingine.
You tell the Lord Jesus, I have the old state with me here. I'm one of bitterness. I'm one who can't receive somebody's idea.
Kuna mwingine yuko hivyo tu,
Some is that way.
yeye anajiamini vile yeye alivyo.
He believes how he is.
Hata mkawa mnaongea maneno ya maana namna gani, haoni sababu ya kukaa pale awasikilize.
Whatever you talk worldly things, he doesn't see a cause to sit next to you because he walks knowing he has known everything.
Maana yeye akitembea anajihisi ameshajua yeye ndiye anapaswa kupokelewa,
He deserves to be received.
haoni sababu ya kupokea la mwingine.
He doesn't see a reason to receive someone else.
Na mtu kama huyu ukimfuata, ana kutofaulu kwingi maishani mwake, lakini hilo halioni.
And such a person, when you follow him, he has a lot of failures in life. But he doesn't see that.
Ni utu wa mtu binafsi huu nao, vile ulivyoamini hata ukapona, vile ulivyoamini hata ukafikia baraka, hivyo hivyo unapaswa kuchukua mzigo kutafuta kutakasika kwa mambo kama hayo.
This is somebody's personal state. The way you believe till you are healed, the way you believed in God's blessings, the same way you take a burden to seek being cleansed from these things.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, bali anasema Paulo ni haki na amani na furaha.
Because the heavenly kingdom is not meat or drink, but Paul says it's righteousness and peace and joy.
Ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikawa hapa, mimi kupona nimepona, lakini ni mtu wa manunguniko na kulaumu, manunguniko na kulaumu
I was here. I'm healed truly, but I'm one of murmuring and blaming. Murmuring and blaming.
na kutotaka.
And not wanting, even if I'm wrong,
Hata kama nimekosea usinikosoe.
don't rectify me.
Nina utu ndani mwangu usiotaka kukosolewa waziwazi.
I have a state in me that doesn't want to be rectified openly.
Nena yote, lakini hata mhubiri amehubiri na amefika kwa kosa langu, nasikia kule moyoni amani imeniondokea.
Speak all, but our preacher has preached, and he touches on my mistake. I feel in my heart, peace has gone away.
Niliamini kupona kifua nini, lakini nina utu ambao umenifanya niwe adui na Mungu.
I believed in healing, the chest and everything, but I have a state that has made me to be an enemy to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri hubiri yote, lakini afikapo kwa kosa langu aliguse,
A preacher to do all, but whenever it touches on my mistake,
napewa kutafuta nani amesema, nasikia nimekosa amani na yeye.
I'm given to seek who shared. I feel I've lacked peace.
Hata nikimwona nasikia ni kama na pepa na muhesabu kama kwamba alikuwa amenilenga,
When I see him, I feel like he targeted me.
na ni Roho alimuongoza ili angalau vile nilivyoamini kupona na nilivyoamini kubarikiwa, nilipofundishwa kubarikiwa kwaja kwa kutolea Mungu kwa furaha, na nikaamini hivyo, hata ninakufanikiwa hivyo hivyo utakatifu na kuwa kiumbe kipya paka napo tena uchukue hatua ya imani
And it's a spirit that has guided me. At least, the way I believed in healing, and I believed in blessings, when I was taught blessings come through offering to God heartedly, and I believe that way. In fact, I've succeeded. The same way holiness and being a new creature, you need to take a step of faith.
ufanye kukutafuta nako pia.
You seek that area too.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 17 Wakorintho wa pili.
Read for us. 2 Corinthians 5:17.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, yale ya kale yamepita, tazama Yamekuwa mapya.
Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new.
Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu,
He says, it has happened when one is in Christ Jesus,
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
the old has passed away, and all things have become new.
Tazama yamekuwa mapya.
And all things have become new.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya kale yamepita.
The old has passed away.
Mimi nikawa nashangaa, kupona nimepona, lakini nina utu wa kutotaka kukosolewa.
I was surprised. I'm healed, but I have a state not to be reproved.
Mhubiri kabisa anayempenda,
A preacher, one I love,
mwanzilishi mwenyewe,
the founder himself,
yeye alikuwa akaja na sukuta yake hapa.
he used to come here with his scooter.
Akifika pale, hata ilikuwa hii ghorofa haijajengwa hii.
When he gets down there, this story building wasn't constructed yet.
Wahubiri wanatoka humo ndani, wengine hata walio kazini huko workshop nini wanatoka, wanakuja kumzingira.
Preachers come from their houses to come. Those who are working in the workshop come around him.
Bwana asifiwe mzee, bwana.
They come and listen to him. Praise God, mzee.
Na yeye alikuwa akisikia kuonya ndugu au dada, hata kama mko wengi, anasema ndugu Rimba au ndugu Johanna, wewe hivi vita nyumbani mwako kila siku hivi, na wengine wamejaa pale wanasikiliza.
And he was, when he feels warning a brother or sister, even if you're many, he says, Brother Rimba, or maybe Brother John, all the work to your home every day, and some are there full listening.
Ni kwa sababu wewe si mwanaume.
It's because you're not a man.
Maana mwanaume akiulizwa hakuna unga, anaenda hata kukopa analeta.
Because as a man, when you're asked about flour, he goes to take on credit and bring.
Lakini wewe ukiulizwa hakuna unga, unasema mimi nipate wapi mimi?
But when you're asked no flour, you say, where should I get it from?
Sasa wewe ni mwanaume kweli?
Now, are you a man truly?
Na wengine wako pale wanasikiliza.
And people are there listening.
Mimi nasema si angemvuta kando huyu.
I say now, he would have singled him out at least.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliponiambia hivyo nikaona ni kweli.
When he told me that way, I saw it's very true.
Sivitaki, lakini nasema kweli ili aniombee.
I don't want, but I said the truth for him to pray for me.
Siku moja nikamuotea anapanda gorofa.
One day I was waiting for him going upstairs.
Nikasema leo nataka kuokoka leo.
I said, today I want to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia leo nataka kukuona.
I said, I want to see you today.
Naomba kukuona.
I asked to see you.
Oh.
Okay.
Akasema haya ndugu Rimba, ngoje naenda ofisini alafu nitakuita.
He said, Brother Rimba, wait. I'm going to office, I'll call you later.
Akaniita.
He called me later.
Kutaka nataka, lakini kuweza siwezi.
I want, but I'm not able.
Bwana akanijalia kutaka kutakasika.
The Lord enabled me to wish being sanctified.
Nikajua mimi nikaitwa mbinguni leo, siingii na utu huu, maana unanifanya niwe, sheria zangu hizi zinanifanya niishi na uchungu siku zote.
I knew should I be called to heaven today, I won't get in with this state. Because it makes me, my laws here, they make me to live in bitterness all days.
Nataka kuwa kiumbe kipya, nataka kuwa kiumbe kipya.
I want to be a new creature. I want to be a new creature.
Na Yesu ulikuja ili mimi niwe kiumbe kipya.
And Jesus came that I may be a new creature.
Damu yako Bwana Yesu inaosha dhambi yote kwa jina la Yesu.
Your blood, Jesus, cleanses all the sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaniita akanifundisha, akawa ameweka mtafasiri pale atafasiri Kigiriama.
He called me and taught me. He had brought a translator to translate the Giriama language.
Wakati huo alikuwa ni Sami Garama mwenda zake.
That time, the late Pastor Sami Garama.
Tena ule utu ukaja tena.
And again, the state sprang up again.
Nimeingia kwa ofisi yake kubwa pale na mkuta Sami yuko hapa.
I've got to his big office. I find Pastor Sami there.
Haya, ndugu Rimba umekuja.
Okay. Brother Rimba, you've come.
Haya, Sami naye anasema ndugu Rimba umekuja.
Now, Sami too speaks in the Giriama language.
Sasa huyu amewekwa nitafasiri mimi Mswahili.
Now, this one is set here to translate to me.
Kukainuka mtu tayari hapa ndani.
A man sprang up in me.
Yaani huyu Sami amewekwa anitafasiri mimi Kiswahili.
So Sami here has been brought to translate to me Swahili language.
Mimi nilizaliwa hapa Pwani.
I was born in the coast.
Ule utu unainuka tayari ule usiotaka kukosolewa.
The state is springing up again that doesn't want to be rectified.
Yaani Sami amewekwa antafasirie mimi Mswahili niliyezaliwa hapa Coast Province, ambao ndio Waswahili walianza hapa.
So Pastor Sami sat here to translate to me Kiswahili. I was born in the Coast Province, where the Swahili were dominated.
Tena kando na hiyo, hicho Kiswahili kule sekondari nilikipata 1.
Again, besides that, the language in secondary school Kiswahili, I got one excellent.
Amen.
Amen.
Wakati huo ilikuwa ni 1, alafu
That time it was one.
tena nimewekewa mtafasiri.
Again, a translator for me here.
Ni mtu anaongea hapo ndani,
There's one speaking in me,
yule alumenififu yule.
feeling we are the men.
Wanaume ni sisi, maana mchonyi ni kiburi.
We are the men. Because Achony is full of pride.
Lakini nikampinga, nikamwambia we shetani, huyu amewekwa maana missionary
But I opposed the voice and said, the devil, this one has been called because missionary wants me to be saved.
ananitaka niokoke.
Haya, Sami akaendelea kutafasiri.
Now Sammy continued translating.
Akaniambia, ndugu Rimba, kule kuonyana ambako wewe waona tunaaibishana, hata kuna wandugu wengi tunaonyana hapo hapo mbele, ndio kumeleta baraka hizi zote hizi.
He told me, Brother Rimba, the way you feel we are shaming each other. In fact, many brethren, we warn each other. That's what has caused all these blessings.
Unaona wandugu hawa wamebarikiwa, unawaona hata Sami huwa anametameta, mimi nametameta.
You see Sammy and many brethren blessed. I'm glowing here.
Basi ni kwa kukubali kuonywa hivi hivi na kukosoana hivi hivi, vile wewe vinavyokukwaza.
Now, it is because of the warnings this way and rectifying each other this way. The way it's offend you, when we stand as a group, we teach each other.
Hata tukisimama kuna watu wengi tunafundishana, wasikie hati tungevutana kando.
You feel we will have pulled each other aside through warning each other that way.
Basi kwa kuonyana hivyo ndio hawa wandugu naona wanametameta wamepata amani.
That's why these brethren have peace with them.
Je, unatufikia wewe?
Are you like us?
Baraka tulizonazo wewe wazifikia?
The blessings you have, do you have them?
Nasema sina. Haleluya.
Hallelujah.
Kutaka nataka lakini siwezi, lakini nikafikia kutaka.
I want, but I'm not able. But I got to wanting.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanambia, ya ndugu, enda kamwambie Mungu akuokoe.
He told me, brother, go tell God to save you.
Nashukuru Mungu kutoka siku hiyo kutamani hata mtu aniambie wewe una makosa haya.
I thank God from that day. I desire one to tell me I'm wrong here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutamani hata mimi nisikilize, nikosolewe, maana niwapo mdhaifu ndipo ninapopata nguvu.
I desire to listen and be rectified. Because whenever I'm weak, that's when I'm strong.
Hata wanakwaya wameimba,
The choir members have sung here.
ndio muwe humu mtafute kutakasika, na Yesu uwezo anao kukufanya kuwa kiumbe kipya.
That's why be here, seek to be cleansed. And Jesus has the power to make you a new creature.
Ndio waweza kuona njia zako, mwangaza mara unapotea, amani mara inapotea, mara kuna kuja pingamizi katika maisha yako, katika baraka zako, katika kazi zako, maana una utu unakufanya kuwa adui wa Mungu kwa sababu hujatafuta kutakasika.
That's why you can see your ways, some light at times darkness, peace at times it goes away, at times objections in your life, in your blessings, in your works, because you have a state making you an enemy to God. Because you're not seeking to be cleansed.
Na Yesu alikuja ili kutufanya kuwa viumbe wapya.
And Jesus came to cleanse us.
Ndio Paulo anasema katika Warumi 7, tusomee Warumi 7, Warumi 7.
That's why Paul says in Romans 7, read for Romans 7. Romans 7.
Anasema tuseme nini basi?
He says, what should we say then?
Kwamba torati ni dhambi?
That the law is sin.
Anza hapo 7 teremka hapo.
Start from verse 7.
Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ilihuika, nami nikafa.
What shall we say then? Is the law sin? God forbid. Nay, I had not known sin but by the law. For I had not known lust except the law had said, thou shalt not covet. But sin, taking occasion by the commandment, wrought in me all manner of concupiscence. For without the law, sin was dead. For I was alive without the law once, but when the commandment came, sin revived and I died.
Haleluya.
Hallelujah.
Hasa ukisoma hapo 9 anasema mimi nilikuwa hai hapo kwanza bila sheria, lakini ilipokuja ile amri, dhambi ilihuika nami nikafa.
9 it says, I was alive at first without the law, but when the commandment came, sin was revived and I died.
Nilikuwa hai hapo kwanza bila sheria.
I was alive at first without the law.
Mtu wa mipaka mipaka, utaona unakufa kila saa.
One of boundaries will be dying every day.
Kufa maana yake utaona mara umeingia uchungu na huyu na huyu, maana mtu wa mipaka.
Dying meaning you will see at times you are bitter to someone because you are one of the boundaries.
Mtu kama mimi siwezi kujibiwa hivi.
One like me, I can't be answered this way.
Mtu kama mimi siwezi kaa hapa.
One like me, I can't stay in such a place.
Na mtu kama mimi siwezi nenewa hivi.
And one like me, I can't be spoken to this way.
Na mtu kama mimi, hata nyumbani mwako utakuwa mtu wa kufa kila siku.
And one like me, even at your home, you will be one who dies every day.
Mara umeingia uchungu.
At times you are bitter.
Mzee si ule, kula mwenyewe hiyo chakula, maana lake limevunjwa.
You eat, my husband, you go ahead and eat your food there. Because his law is broken.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama, mbona umepika chakula na wewe hule? Ah, mimi kula wewe.
At times, why have you cooked food, you don't eat, you go ahead and eat.
Maana asubuhi hakujibiwa vile anavyopaswa kujibiwa.
Because in the morning she wasn't answered as she expected.
Oh.
Okay.
Mtu wa sheria huyu.
One of the law here.
Kinasema chuo, Yesu ijapokuwa ni mwana,
The Bible says, Jesus, though he was the son,
hakuona kule kuwa mwana kama ni kitu cha kushikamana nacho.
he never clinged to himself being a son.
Alipojua yuko mwilini na ana mwili wa binadamu, alitukanwa, hakuwa na uchungu na watu.
When he knew he's human, and is human in form, he was reviled. He was never bitter to anyone.
Alijua mimi ni mwanadamu na kamwilini, nina mwili wa mwanadamu, ule wa kutukanwa, ule wa kudharauliwa, bado alipenda watu, maana hakuwa na sheria.
He knew I'm human. I'm human in form, to be insulted, to be despised. He still loved people.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo anasema tuseme nini basi kwamba
That's why Paul says, what should we say then that? Okay?
Torati ni dhambi, lakini usingetambua dhambi bila sheria.
Is the law sin? But if I wouldn't have recognized sin without the law.
Kama haingeandikwa usitamani, ingekuwa kutamani si dhambi.
If it could not be written, don't lust, I wouldn't have known this sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama hakungewekwa sheria usitamani, ingekuwa kutamani si dhambi.
If the law could not be kept, don't covet. Coveting could not be sin.
Ndio mtu wa mipaka mipaka, changu hakiwekwi hivi na changu hakikae hivi.
That is why one of boundaries, mine is not put this way, and mine is not positioned this way.
Mimi siwezi kula sukuma wiki nzima, haya kutakuja upungufu, na hiyo sukuma ndio iko hapo, na wewe umejiwekea mipaka.
I can't eat kales the whole week. Now shortage will come, and kales is around you. And you've kept laws for you.
Mtu wa nia ya mwilini mipaka, utaingia madeni ambayo hungeingia.
You are one of the carnal mind boundaries. You'll get to debts that you would not have got to.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaenda kopa kilo za nyama, uone umejaa madeni ndi, maana huu mtu wa neema unaishi kwa sheria.
You'll go borrow cages of meat. Then you get to plenty of debts because you live by the law, not by the grace.
Mtu kama mimi.
One like me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu kama mimi.
One like me.
Oh, huyo ambaye anastahili kula hivyo ni nani?
Okay, one who deserves to eat that way, who is he?
Utaona umekufa katika madeni
You'll still be dead in debts.
na hata hungekopa.
You wouldn't have borrowed.
Mtu kama mimi, mwanangu aambiwe enda nje kwa shule.
One like me, my child to be chased out of school.
Oh. Yaani mwana akae siku mbili nje, hata pengine Mungu anakuangalia tu
So a child to stay out for 2 days, maybe God is just weighing you
akuone, je, una upendo wa kuamini yote?
to see you, do you have the love to believe in all?
Uone amefungua milango ya karo ya hapa.
You see, he opens the gate for you.
Lakini wasema mtu kama mimi, mtu kama mimi, sheria hii, utakuwa adui wa Mungu.
But you say, one like me, one like me, this is the law. Will be an enemy to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema mimi nilikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri yangu ile, dhambi iliinuka, nikajikuta nimekufa.
That's why it says, I was alive at first without the law. But when my commandment came, sin sprang up, and I found myself to be dead.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ninamshukuru Bwana Mungu katika jina la Yesu, akanijalia kwa neema yake kutafuta kupona utu huo, utu huo, utu huo, utu huo, utu utu.
I thank the Lord God in the name of Jesus. He enabled me by his grace to seek being healed from this state.
Nikajiuliza, hivi nimekaa hata sisalimii, hivi nimekaa hata sisalimii ndugu yule.
I question myself. Right now, I can't greet. I can't greet that brother.
Je, nikaitwa leo nitaokoka?
Should I be called today?
Nitastahili kuingia katika ufalme wa mbinguni?
Will I be worthy to get to the kingdom?
Mtu wa manunguniko, wa uchungu, wa kutokurudiwa.
One of murmuring, one of bitterness, not reproved.
Je, nikaitwa leo nitaenda?
Should I be called today? Will I get in?
Na Yesu alikuja duniani kufanya nini?
And Jesus came on earth to do what?
Alikuja kujitakasia watu wawe kanisa lake takatifu.
He came to cleanse himself to be a holy church.
Ni akina nani hao?
Who are they?
Wale wenye bidii ya kutafuta utakaso.
Those who are zealous in seeking sanctification.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all the sins.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all the sins.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all the sins.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all the sins.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all the sins.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini yuko wapi atakaye?
But where is he who wants?
Maana tuko safarini.
Because we are on the way.
Tuko safarini.
We are on the way.
Na hakuna jua saa wala wakati.
And no one who knows the time or the hour.
Na unapoishi na vitu kama hivi, hujampa Yesu nafasi kutawala nafsi yako.
And whenever you live with such issues, you haven't given Jesus a chance to rule your soul.
Uko humo lakini una nia za mwilini, utu wa kale.
You are here but with a carnal mind, the old state.
Na Biblia inasema mtu wa nia ya mwilini ni adui kwa Mungu.
And the Bible says one will carnal minded is an enemy to God.
Lazima utu huo uulete kwa Yesu.
You need to bring the state to Jesus.
Useme, Bwana, mimi niko hapa, nina utu wa kale, mtu wa uchungu.
You say, Lord, I'm here. I have the old state, one of bitterness in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi akaniambia,
That's why he told me,
hata unateta na watu wa Mungu, hutaki kukosolewa.
you are arguing with the men of God. You don't want to be reproved.
Nikaonyesha tangu kwa babako, ulipodharau babako na kumhukumu hajui kutunza boma.
I was shown from your father. When you despised your father and condemning him, not keeping the home well.
Alikuwa baba hata akaja akaniita usiku, ametoka mtaani kidogo, ameonja.
My father used to come and call me at night. He has come from the village, tasted some liquor.
Wanangu njoni, wanangu wa kiume, ninyi wa kike ni wa mama.
My sons, come here. Girls, you belong to your mother.
Kule kwetu wazee wanasema watoto wa kike ni wa mama.
In our home, the elders say girls belong to the mothers.
Watakaje, watakoseka, lakini wa kiume ni wangu.
However, they'll stay, but men are mine.
Na alikuwa yeye akichelewa nje, hata akaja saa 5 atatuamsha.
And he used to come late. Even at 11, he will wake us up.
Mko wapi wanangu?
Where are you, my sons?
Ni wale wa kiume, si wa kike.
The male, not the female.
Mimi nataka muwe na akili.
I want you to be bright.
Mimi kule moyoni hata usingizi haujaondoka.
In my heart, I feel, in fact, I'm still dozing.
Sasa tuwe na akili, yeye ana akili.
Now we should be bright. Is he bright first?
Haleluya.
Mbona juzi alipata hela 2000 na leo hakuna hata sumu.
Hallelujah. Because the other day he got 2,000, today he doesn't have a cent.
Hela ya korosho yote mpaka tunafukuzwa karo.
All the money were chased out because of the school fees.
Na baba uwezo alionao sio kuwa tufukuzwe karo.
And my father is rich not to be chased out of school fees.
Kwa nini?
Why?
Na anaonya kweli, lakini mimi nasikia kuchoka, amalize niende nikalale.
And he's warning truly, but I feel I'm fed up. He should end up I go and sleep.
Malize aende nikalale.
Let him finish up, I go and sleep.
Mumesikia wanangu? Nimesikia.
Have you heard my...
Haya, kalaleni.
Yes, you go ahead and sleep.
Ndio yule nimeingia ndani.
Straight forward to my bed.
Kama ni akili sianze yeye kwanza.
If it means having the understanding, he should be having one at first.
Nikajikuta utu ule wa kutokubali kurudiwa si hapa mbele za watu wa Mungu, ni tangu kule.
I got myself that state of not being reproved, not before the men of God, from back at home.
Na wazungu wanasema hadhi huanzia nyumbani.
And the white say charity begins at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, ndio maana kutaka nataka, lakini kuweza siwezi.
Okay. That is why I will truly, but I'm not able.
Kumbe ni dhambi inaitwa ya laana.
Yet it's sin of a curse.
Sikutaka baba anirudie,
I never wanted my father to reprove me.
nikatubu, Mungu nisamehe, kaungama na kutubu.
I repented. God forgive me. I confessed and repented.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo naweza kosolewa, hata hutamani mtu anikosoe, maana huko ndio kuokoka huko.
Today I can be rectified. I normally decide I want to rectify me because that means salvation.
Haleluya. Je, wewe una utu wa kale?
Hallelujah. Do you have the old state with you?
Ndio waweza kushangaa na mimi nilipona.
That is why you may be surprised. I was healed.
Na mbona yale ya zamani?
And why is the past?
Maana Mungu amekungoja utafute kutakasika na unia ya mwilini.
Because God has waited for you. You seek to be clean from the carnal mind.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini unaishi hivyo, unakuwa adui wa Mungu.
But you just live and become an enemy to God.
Ndio maana
That is why
anakaa kando.
he stays far.
Utaona hata yale uliyoamini uokoke nayo, Mungu anakaa kando.
You see, whatever you believed in, God stays far.
Na Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele tele.
And Jesus came, we have life and have it abundantly. Abundantly.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Truly.
Nilipookolewa na hali hizo, ndio mwaka wa 2001 kukaja vita vya asma ile mwisho.
When I was saved from these states, 2001, battles and critical asthma attacked me.
Lakini namshukuru Bwana Mungu katika jina la Yesu.
But I thank the Lord God in the name of Jesus.
Mkutano huo ikawa mtumishi wa Mungu mchungaji amehubiri sana,
That crusade, the shepherd of the Lord preached so much.
mtu kutakaswa na utu wa kale.
Want to be cleansed from the old state.
Alihubiri.
He really preached.
Mungu anasema huwadharau wenye dharau.
God says he despises those who despise.
Wataka hutaki mtu wa dharau utadharaulika.
Whether you like or not, one of despise will be despised.
Na akahubiri mpaka ndani mwangu mkaumbika bonde huko.
And he preached till in me a valley was created.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukaja vita vikali vya asma Disemba hiyo, lakini ikawa moyoni mwangu kumeumbika amani na watu wote.
Serious battles came unto me, asthma, that December. But in my heart, peace was created to all.
Ile mbona, kwa nini, imekuweje vimeondoka.
Questions and how did it happen had gone away.
Najisikia amani na kila mmoja.
I feel peace to everybody.
Nasikia nimeumbika kuwa mwana, kuwa binadamu wa amani na watu.
I feel I'm created to be a son, being a human being of peace with all.
Lakini vita hivyo vingekuja, nami ni adui, ni mtu wa uchungu ule ule, mngenizika kitambo.
But will the battles come and found me an enemy, one of the same bitterness, you would have buried me a long time ago.
Lakini namshukuru Mungu katika jina la Yesu.
But I thank God, in the name of Jesus,
Mkutano huo akanijalia kupokea mtumishi wa Mungu.
that crusade enabled me to receive the man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanijalia kupokea.
He enabled me to receive.
Nikajiuliza swali, nitakaa hivi mpaka lini?
I asked myself a question. For how long will I be living in this manner?
Mpaka lini?
Till when?
Nilikuja hapa kushindana hapa.
Did I come here to argue?
Nilikuja hapa kunungunika hapa.
Did I come here to murmur?
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuja nifundishwe niokoke.
I came to be taught and get salvation.
Sasa hii manunguniko na malaumu yametoka wapi?
Now, this murmuring and blame, where does it come from?
Sio lengo lililoleta hapa.
That's not the idea of me coming here.
Huyu anayenipa kushindana anatoka wapi?
This gives me to argue. Where does it come from?
Ndio mkitaka mfikie utakaso, mpaka mchukue imani ya kutafuta hii maneno,
That's why when you want to attain sanctification, it's until you find the faith to seek this.
ili muhesabiwe kuwa wana.
This, for you to be justified, to be sons.
Otherwise unaweza kuwa humu unahesabiwa adui wa Mungu.
Or else you'll be here, you are counted and
Twende tumalize.
we finish up.
Je, wewe umekuwa kiumbe kipya?
Are you a new creature?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Warumi 8
Wait for us, Romans 8,
kuanzia 6 mpaka 7.
6 to 7.
Anasema nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
He says, carnal mind is death, but the mind of the spirit is life and peace.
Tusomee.
Read for us.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii.
For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be.
Nia ya mwili ni hali ya mtu binafsi, hasa mtu ambaye ni wa sheria.
The carnal mind, somebody's personal state, especially one of the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitaka kuishi na upendeze Mungu, uwe mtu wa neema.
When you want to live and please God, be one of the grace.
Neema.
Grace.
Kweli una madaraka ya kuitwa saa, lakini si wote wana hadhi hiyo ya kuheshimu mtu hivyo.
Truly, you have the authority to be called sir, but not all have the moral to honor one.
Haleluya.
Hallelujah.
Si wote wana utu wa kuheshimu huyu na yule na yule, lakini wewe una utu wa kutaka utambulikane hivyo, hata nyumbani mwako, hata kwa mkeo, hata kwa mumeo.
Not all have that state to salute one, but you have a state to be recognized that way, even at your home, even to your wife, to your husband.
Si wote wamefikia kimo cha kutambua hivyo.
Not all are able to recognize to that level.
Utaishi mtu wa hasira kila siku,
You live one of anger every day because you're one of the law.
maana mtu wa sheria. Mtu kama mimi nijibiwe hivi,
One like me to be responded to this way.
mtu kama mimi nikae pale, mtu kama mimi mtu asinitambue vile.
One like me to sit there. One like me, no, one not to recognize me.
Si wote wana heshima hiyo.
Not all have that honor.
Uwe mtu wa neema.
Be one of the grace.
Nia hiyo ya mwilini hiyo itakufanya ukae mautini kila siku.
That carnal mind will make you to dwell in death every day.
Yesu alipojua yeye yuko mwilini, hakuona kule kuwa mwana kwamba ni kitu cha kushikamana nacho.
Jesus, when he knew he's human, he never clinged himself to being a son.
Kinasema chuo, alijinyenyekeza hata chini, ndipo Mungu akamwadhimisha kutoka mautini.
The Bible says he humbled himself to the deep. That's when God exalted him from death.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakushikamana yeye na kule kuwa mwana wa Mungu kwamba ni kitu cha kushikamana nacho.
He never clinged to being the Son of God. That is something to cling unto.
Hata mtu amemtukana aseme kwa nini?
One has insulted him, he questions why.
Hakuwa na sheria hiyo.
He never heard that law.
Yeye aliishi kwa neema, hakumtenda Mungu dhambi.
He lived by the grace. He never committed sin to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio dunia ya leo hii.
That is the present world.
Tuko humu, ufalme wa mbinguni si kula na kunywa tu, ni haki na amani na furaha katika
We are here. The kingdom of God is not meat and drink only. It's righteousness and peace and joy.
kuhubiri. Hii ni kazi, waweza kuhubiri hata watu waokoke, lakini bado una utu wa mwilini ambao unapaswa kutakasikana.
Preaching is an assignment. You can minister people to be saved, but you still have a carnal mind that you ought to be cleansed from.
Kuhubiri vizuri hata watu wameokoka, lakini ukifika nyumbani mwako hata mke anashangaa na injili ile yote, mbona mzee huyu?
You preach well, people are saved, but you go home, your wife is surprised with you. And all that gospel, why my husband here?
Ukiwa hapa jukwani si wewe, ni Roho anatakia watu wa Mungu kuokoka, lakini wewe nawe inakupaswa utafute kutukua kiumbe kipya.
Okay, when you are on the pulpit, it's not you. It is the Spirit seeking people to be saved. But you too as a person, you ought to seek to be a new creature.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Ukishuka pale chini umekuwa wewe rimba sasa, utafute wewe nawe kutakasika, kuwa kiumbe kipya kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
When you get down there, you are rimba now a person. You seek to be cleansed, to be a new creature for the sake of the kingdom of heaven.
Hata kumeokoka wangapi, hata kumeopona wangapi, aliyeponya wale watu ni Yesu Kristo.
Whichever number is saved, how many are healed, whoever healed is Jesus Christ, because you've told them of Jesus.
Maana wewe umewaambia la Yesu, lakini wewe nawe inakupasa kutafuta kuwa kiumbe kipya.
But you yourself, you ought to seek being a new creature.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu akafika mahali akawaambia watu, wanayowaambia hao wanafunzi wangu, shikeni, lakini jinsi ya mwenendo wao msifuate.
That's why the Lord just told people, whatever my disciples tell you, take that. But their man of life, don't copy.
Msifuate hata moja.
Don't copy, totally.
Lakini wanawaambia shikeni.
But whatever they tell you, go ahead and take.
Haleluya.
Hallelujah.
Shikeni kabisa.
Take heed.
Lakini jinsi ya mwenendo wao na misemo yao msifuate.
But their manner of life and their utterances, don't follow.
Maana wao wanautika mizigo ambayo wao wenyewe hawawezi kuibeba.
Because they burden you, the burdens they can't take.
Wanasema pendeni wake zenu, na wao wenyewe hawana upendo.
They say, love your wives, and they don't love.
Akifika nyumbani ni pilipili, hata watoto wanashangaa.
When he goes home, it's pepper. The children are surprised.
Haleluya.
Hallelujah.
Na amevaa kola.
And he has a collar with him. Okay, no.
Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu,
He says, when one is in Christ Jesus,
kuwa ndani ya Kristo Yesu maana yake ni kumwamini Bwana Yesu.
being in Christ is believing in the Lord Jesus.
Ya kale hayajakuwa ndani mwako, maana hujakuwa ndani yake.
The all is not in you because the meaning is you don't believe in him.
Maana yake hujamwamini.
Lakini ukamwamini, mbona mimi nahubiri kweli, lakini mtu wa manunguniko na uchungu na tamaa mbaya, utafute kuokoka sasa.
But should you believe in him? Why am I preaching truly? But I'm one of murmuring and bitterness and very evil lust. You seek to be saved now.
Maana nahubiri kweli, lakini mbona nikishuka hapa chini, mbona macho yangu na masikio yangu na mawazo yangu mbona si yale?
I'm preaching truly. But why, when I go down, why? My eyes, my ears, why are they not good?
Ukae chini sasa utafute kutakasika.
You sit down now and seek to be cleansed here.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio waweza kuona mtu
That's why you can see one.
amefika katikati ya wokovu anafanya maneno hata unashangaa, maana ni mtu hajatafuta kutakasika.
He has got in the midst of salvation. He does things that will shock you. Because this one not seeking to be cleansed.
Anajivunia pale aliokoa yule, yule aliokoka kwa ajili ya maombi yake na yule.
He is proud, he saved, that one was saved because of his prayers and that person there.
Mimi hata siwazi hayo.
I don't think of that.
Mtu akipona amepona kwa imani yake.
When one is healed, he is healed by his own faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Jana kuna vijana walipiga simu wawili, mtu na mkewe.
Yesterday, some young man called.
Mtoto analia,
A child is crying and crying.
wamebembeleza, wameshindwa tangu.
They've quacked the baby, he could not sleep.
Wanasema basi cha mwana huyo mwana, yeah.
They say, Pastor, my child here, on phone.
Hata umo mwasimu humo. Wanasema amekataa kula.
He says he can't eat,
Kilio hata ni kama sauti yaenda. Yeah.
crying like it's ending now.
Oh, hao wamepiga simu wanaamini Yesu anaweza.
Okay, they've called. They believe Jesus is able.
Huko waliko nikawaambia fungeni macho.
Where they were, I told them, close your eyes.
Mungu wa mwanzilishi katika jina la Yesu.
Go to the founder in the name of Jesus.
Nikawaambia huyo mwana hajui kuzungumza.
I told them the child could not talk.
Ni tumbo linauma, ni kichwa, hawezi kuzungumza.
The stomach is upset, headache.
Ni wewe mzazi uamini Mungu.
It's upon your parent to believe in God.
Na ni mtoto mdogo tu.
This is a very young child.
Haya, tukaomba.
Then we prayed.
Baada ya robo saa sijui nusu saa, wakapiga simu wanasema, amelala.
After a quarter an hour, a half an hour, they called saying, he's asleep now.
Amelala.
He's asleep now.
Amelala. Oh, amelala.
Okay, he's asleep, okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Amelala.
He's asleep now.
Na kweli anapiga simu kumenyamaza. Amelala, tunashukuru.
Truly is calling and it's quiet.
Maana walimkimbilia Mungu.
Because they refuge to God.
Nami nikamuomba Mungu, Mungu wa baba mwanzilishi, kwa jina la Yesu mwanao.
And I pray to God, God of our founder Father, in the name of Jesus, your son.
Unajua ni tumbo ya muuma huyo mtoto, ni kichwa au ni mfupa, yeye hajui kuzungumza.
You know the stomach is upset, be it the headache or the bone. He can't talk, a young child.
Lakini Bwana, rehema zako zimshukie kwa imani ya wazazi hao,
But Lord, your mercies to descend down by the faith of the parents,
umtimizie amani.
fulfill peace unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wewe ulidhihirishwa ukaziharibu kazi za shetani.
Because you are manifested and you destroy the works of the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Nawe ulisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
And you said, ask you shall be given, knock it shall be opened for you, seek you shall find.
Alisema hivyo Bwana.
He said that too.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wanasema enzi ya uponyaji iliisha.
Some said the era of healing was finished up.
Iliisha kwako wewe, maana huamini tena, una utu.
It ended in you because you no longer believe you have a state with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Una utu wa mwilini.
You have a carnal state.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and evermore.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajabadilika.
He hasn't changed.
Amen.
Amen.
Anafanya kazi na walio viumbe wapya.
He works with those that are new creatures.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee na tumalize
Wait for us, we'll finish up.
Tito 2:11 mpaka 13.
Titus 2:11-13.
Anasema neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote,
He says, the grace of God is revealed unto all.
nayo inasema hivi:
And he teaches us this way.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
For the grace of God that bringeth salvation hath appeared unto all men, teaching us that, denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, Righteously and godly in this present world, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ, who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, zealous of good works.
Anasema alijitoa nafsi yake ajitakasie watu wawe miliki yake.
He says he gave his own soul to cleanse himself a people.
Alijitoa nafsi yake ajitakasie watu wawe miliki yake.
He gave his own soul to cleanse himself a people.
Ni akina nani hao?
Who are they?
Wale wenye bidii katika mema, wenye njaa katika utakaso, na damu yake inaosha dhambi yote.
Those who are zealous in good works. Those who are hungry for sanctification. And his blood cleanses all the sins.
Yuko wapi atafutaye?
Where is he seeking?
Yuko wapi mwenye juhudi?
Where is he who is zealous?
Yuko wapi mwenye njaa?
Where is he hungry?
Mbona mimi ni mtu wa uchungu?
Why am I one of bitterness?
Mbona mimi nina nia ya mwilini?
Why do I have a carnal mind?
Mbona mimi kila siku paka nikwaze wa nyumbani mwangu?
Why every time I offend my partner?
Kuna mwingine anaweza amuka hata nyumbani au aamue ni ndugu, ni dada, ni mwana ndani ya nyumba, anaweza amua leo sitaamuka, sitaamuka kabisa.
There's one, he can wake up at home, or maybe decide, a brother or sister, a child at home, he can decide today, I won't wake up. I want to wake up totally.
Hata mshangae na fulani yuko wapi?
Till you are surprised, where is so and so?
Mwacheni huyo.
Okay, just leave him.
Mkimuona imefika saa 2 3 hajaamuka, msimuguse, msigonge mlango wake.
When you see him already 8, not waking up, now don't knock on his door.
Ni hali yake yeye kumwamuka na akasikia leo nyamaza, usiongee na mtu.
This is his state. Waking up and decides to be quiet today, don't talk to anyone.
Hata watu wamekuzoea hivyo, ndio umeishi hali hiyo, lakini je, hali hiyo inakuokoa?
People are used to you that way. Fine, you live with that state, but does it save you?
Hata pengine siku hiyo watu wana habari njema zako, hata pengine kuna kazi imeonekana uambiwe, hata pengine kuna kibarua, ndio siku hiyo wewe umesira,
Maybe people have good, good things for you. Maybe a job is seen. Maybe that day you are boycotting everything.
una utu.
You have a state.
Haleluya!
Hallelujah.
Napaswa utakasike naye.
You ought to be cleansed.
Na ukiangalia mtu huyu aliponywa magonjwa sugu, lakini hajakuwa kiumbe kipya.
And when you look at this person, he was healed callous diseases, but it's not as a new creature, an enemy to God.
Ni adui wa Mungu. Ana siku za amani na siku zisizo za amani.
There are days of peace to him, and there are days without peace unto him.
Tafuta wokovu kwa hilo, maana litakuzuia mema mengi, mema mengi na baraka nyingi.
Seek salvation in this matter, because it will hinder you to many good things and blessings.
Umekuwa adui wa Mungu.
You're an enemy to God.
Na Yesu ana uwezo wa kutakasa, lakini hujatafuta, hujakuwa na juhudi la kutafuta.
And Jesus can cleanse you, but you haven't sought. You are not zealous to seek.
Naye alijitoa ajitakasie watu wawe kanisa lake takatifu, iwe ni wawili, ni watatu, ni wanne.
And he gave himself to cleanse himself a people to be his holy church. Be it 2, 3, or 4.
Ndio maana tunataka mikutano ya kujigharimikia.
That's why we want the crusades to bless.
Ajaye ni yule mwenye njaa atafutaye kuokoka.
Whoever comes should be hungry to be saved.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Sio kujivunia mkutano ulijaa mpaka Kongowea.
Not being proud of the crusade.
Je, hao wote wanatafuta kuokoka?
Oh, this, are they seeking salvation?
Wengine wamekuja ziara.
Some have come to adventure.
Haya, una ziara, ukodishe nyumba uende ziara.
Now,
Lakini sasa wa Mungu ni nani?
you find accommodation and go for leisure.
Tunataka wa Mungu ni nani atafutaye kwenda mbinguni?
But we are seeking for those of God.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Wa Mungu ni nani atafutaye?
Those of God, who are they?
Hata kama tutakuwa na mkutano wa watu wawili, hao ndio wa Mungu hao.
Even if we'll have a crusade, 2 people,
Watakuwa 10, hao ndio wa Mungu hao.
whether they'll be 10, those are of God.
Watakuwa 20, hao ndio wa Mungu hao.
Whether 20, they belong to God.
Haleluya. Watu wenye juhudi ya kutafuta kutakasika kwenda mbinguni.
Hallelujah. Those who are zealous, seeking to be cleansed to heaven.
Amen.
Amen.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Ndani ya Yesu mambo huwa mapya. Oh, ndani ya Yesu mambo huwa mapya. Oh, ndani ya Yesu mambo huwa mapya. Oh, ya kale yanatoweka, sasa mambo ni mapya. Oh, uongo unatoweka, sasa mambo ni mapya. Oh, ulevi unatoweka, sasa mambo ni mapya. Wapi vigelegele
Funge macho.
We close our eyes.
Alijitoa nafsi yake ajitakasie watu awe miliki yake.
He gave his soul to cleanse people to be his.
Ni akina nani wale wenye bidii katika huo utakaso, wenye njaa katika kule kutakasa?
Who are they? Those who are zealous in sanctification. Those who are hungry for sanctification.
Hakuna nguvu ya dhambi Yesu hawezi kukuokoa nayo.
There's no force of sin Jesus can't save you from.
Hakuna nia ya mwilini ambayo Bwana Yesu hawezi kutakasa nayo.
There's no carnal mind that the Lord just can't cleanse you from.
Lakini je, una njaa hiyo?
But now, are you hungry that way?
Je, una juhudi hilo?
Are you zealous that way?
Anasema alijitoa ajitakasie watu wawe miliki yake.
He says he gave himself to cleanse himself for people.
Damu yake aliimwaga ili ioshe dhambi yote kwa yule atakaye, kwa yule mwenye njaa.
He shed his blood that it may cleanse all the sins. To one who wills, to one who is hungry.
Na anasema ni heri wenye njaa na kiu ya haki, maana huyo atatakaswa.
And he says, blessed are those who are thirsty for righteousness, because they shall be sanctified.
Uliona ishara, ukaponya magonjwa sugu, ukamtumikia Mungu, ukaona baraka, ukaona kufanikiwa katika njia zako.
You saw a sign, and you are healed callous diseases, and you served God and saw blessings. You saw prosperity in your ways.
Ili Mungu adumu kuwa upande wako, tafuta kutakasika na nia za mwilini, utoke kuwa mtu wa sheria, uishi mtu wa neema.
For God to be on your side always, seek to be clean from carnal mind. You get out of the law and live one of the grace in your home, your place of work, whichever place.
Nyumbani mwako ni kazini, ni wapi? Utakuwa rafiki wa Mungu, utakuwa rafiki wa Mungu.
You'll be a friend to God. You'll be a friend to God.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru kwa kuturudi Bwana. Ulidhihirika kwetu ndani ya ndugu yule, dada yule, lakini Bwana angalia, anahisi leo yale uliyomwokoa nayo, anahisi nguvu za mabaya tena zinaingia, ni udhaifu ule, maana ameishi akiwa hadui mbele zako siku nyingi, ukimungoja atafute utakatifu kwa kuamini. Vile alivyoamini ukamponya, vile alivyoamini akutumikia ukambariki, hivyo hivyo umemungoja aamini kutakasika, aamini kuokolewa na nia ya mwilini, lakini umemuona hana bidii hiyo. Na ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha na katika Roho Mtakatifu. Mjalie Bwana kila mmoja aliye hapa, aliye nje, bidii hiyo, juhudi la kutafuta utakatifu, bidii Bwana na njaa ya kutafuta kuokolewa na nia ya mwilini, kutafuta kuwa kiumbe kipya. Uwezo Bwana Yesu unao, hatuwezi kujiokoa wenyewe, atutakasaye ni wewe Bwana Yesu. Nawe ulijitoa nafsi yako ukamwaga damu ili ututakase tuwe kanisa takatifu, kijana kwa msichana kwa mzee. Nguvu ile ya dhambi ambayo imemlemea ni kwa sababu hajakuwa na njaa, hajakuwa na hiyo juhudi, hajakuwa na hiyo bidii, hajakuwa na hiyo kiu ya kutafuta kutakasika. Maana wewe ulimwaga damu kwa ajili ya utakaso, hatia ya dhambi uliifuta, lakini wamngoja mtu akuje mbele zako aseme, Bwana niondolee utu huu, nia hii ya mwilini. Na ukatupa wawili, mkikaa pamoja mkiomba lolote utakalo utafanya Bwana. Sante Bwana, nakushukuru. Naamini kila mmoja kuanzia mchana wa leo utamjalia moyo na roho yenye juhudi katika mema, maana neema Bwana iokoayo wanadamu wote Bwana umetufikishia. Inatuonya kujitenga na mabaya na anasa na kila uovu, na uwezo Bwana Yesu unao, maana ulijitoa ututakase tuwe kanisa takatifu. Uwezo unao Bwana Yesu, mjalie kila mmoja hiyo bidii, hiyo njaa, kule kutaka, maana atakaye Bwana ulisema na aje. Hatuwezi kujiokoa wenyewe bila wewe Bwana Yesu. Mpe kila mmoja ule moyo na kiu ya kufikia utakaso, ya kufikia kutakasika, ile nia ya mwilini, ule utu wa kale, zile sheria alizonazo Bwana atamani kutakasika nazo, na wewe una uwezo huo. Sante Bwana Yesu kwa kumjalia kila mmoja hiyo kiu, hiyo njaa, hiyo juhudi, ili afikie kutokuwa hadui mbele zako Bwana. Sante kutimiza kutenda. Hebu ndugu mpendwa,
Beloved,
huwezi kujiokoa mwenyewe, huwezi kujitakasa mwenyewe.
you can't save yourself. You can't cleanse yourself.
Yesu Kristo Bwana wetu
Jesus Christ our Lord
Ndiye alitufia msalabani.
He's the one who died for us on the cross.
Hati ya hatia aliifuta.
The handwriting of ordinance he erased.
Alijitoa akutakase uwe kanisa lake takatifu.
He gave himself to cleanse you to be a holy church.
Lakini unaishi na utu hujataka.
But you live with a state you don't want it.
Unaita ni hali yako.
You call it part of you.
Unaita ni tabia yako.
You call it your man of life.
Hata watu wanapokushutumu, mbona ndugu dada una hali hii?
Whenever people criticize you,
Waichukulia ndio hali ya maisha yako.
you take it part of your life.
Lakini mbona umekuwa adui hata kwa majirani?
But why are you an enemy even to the neighbors?
Hali hiyo inakwaza wazazi, inakwaza ndugu zako.
That state is offending your parents and your siblings.
Uamuke tu unyamaze kimya, husikii kutumwa kazi yoyote, hujui hali hiyo unakuwa kwazo.
You go quiet the whole way. You don't feel like being assigned. You don't know that state is an offense.
Na Paulo alisema msiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumike.
And Paul says, don't be an offense in any kind of matter, lest our servitude be blamed.
Mwambie Bwana, mimi nina nia ya mwilini, unaijua mwenyewe.
Tell the Lord, I have the carnal mind. You know yourself.
Sijaokolewa maana sijakuwa na kule kutaka.
I'm not saved because I'm not wanted.
Leo naja kwako Bwana, uniumbie moyo wenye juhudi na njaa hiyo, unitakase na utu ule unaujua mwenyewe.
Today I come unto you, Lord, create in me an attitude of hungry, cleanse me from that state. You know yourself.
Na ikiwa unaona hujatakasika, ndio kuliwekwa wawili, mkikaa pamoja ombeni mtapata.
And if you're not cleansed, that's why two are put to sit together, pray you shall be given.
Lakini ukimwomba Bwana Yesu, yeye ana uwezo wa kukutakasa.
But when you pray to the Lord Jesus, he has the power to cleanse you.
Maana alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Because he said, you ask, you shall be given. Knock, it shall be opened for you. Seek, you shall find.
Heri wenye njaa na kiu ya haki.
Blessed are those who are hungry for thirst.
Mwambie Bwana, nipe njaa, moyo wenye juhudi, wenye bidii kutafuta utakaso.
Tell the Lord, give me the hunger and the zealous heart and the diligence to seek sanctification.
Roho hiyo uniumbie, nisiwe humu nia na nia ya mwilini, nisiwe adui kwako Bwana.
That spirit created in me. I should not be here with a carnal mind, lest I become an enemy to you.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu tunakushukuru Baba, tunakutukuza Mfalme wa mbingu na nchi. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru. Umeona ndugu zangu hawa Baba, uliwaita uwatakase wawe kanisa takatifu, lakini hawatafuti, hawatafuti. Kila mmoja amekaa akichukulia ndio hali ya maisha yake, hali hivyo asijue amekuwa adui kwako Bwana. Kamjalie kila mmoja Bwana, kamjalie kila mmoja Bwana Yesu moyo wenye juhudi na bidii kutafuta utakatifu, kutafuta utakatifu Bwana. Njaa hiyo muumbie kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, tajiri kwa masikini. Mbingu na nchi ni asante. Tunakutukuza Baba wa mbinguni, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi ni asante. Utukuzwe yeye Mfalme wa mbingu na nchi. Asante Bwana Yesu, nakutukuza. Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Jalia ndugu yule kiu na njaa, jalia dada yule kiu na njaa. Baba ni asante, tunakushukuru Mchungaji mwema, watu wako waombiwe bidii, maana atakasaye ni wewe Bwana Yesu, atakasaye ni wewe Bwana Yesu, atakasaye ni wewe Bwana Yesu, aokoaye ni wewe Bwana Yesu. Ni asante, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, ni asante, tunakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Naamini waenda kuumba juhudi ndani ya kila mmoja kutafuta kutakasika, bidii katika mema, bidii katika mema. Ni asante Bwana Yesu. Naomba tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa
I ask you to close our eyes. One brother to close with a prayer.
Kwa jinsi vile ambavyo Bwana umetusaidia. Mempa mtumishi wako neno lako Bwana, kutukumbusha ili angalau Bwana tukapate kuingia katika ufalme wako. Maana kwa kweli uligharamika pale msalabani, kamwaga damu yako si kwa sababu ya baraka tu, lakini kwa ajili tukapate kurithi uzima wako wa milele. Bwana, tusaidie mwana wa Mungu, kama jinsi vile ambavyo Bwana neno lako limetoka katika siku ya leo, tuumbe jinsi neno lako lilivyo Bwana. Memtumia mtumishi wako vilivyo Bwana, kuzungumza kwa ufasaha na kwa nia nyingi Ya kupendezwa katika ndani ya maisha yetu, tukapate kuona utukufu wako katika ndani ya maisha yetu Bwana. Tusaidie ewe mwana wa Mungu, ili Bwana tukapate kuumbika jinsi neno lako ambavyo Bwana umempa mtumishi wako katika siku ya leo. Angalia mwana wa Mungu, Bwana umemtumia vilivyo kwa ajili yetu, tukapate kupona, tukapate kuona utukufu wako, maana umeona ile hasara ambayo Bwana tumeipata katika siku nyingi, tukiona baraka, tukiona tumepona, tunaona tayari tumeuona utukufu wako, tukiona hakika ya kwamba tunaingia mbingu, kumbe bado hatujafika. Mungu tusaidie. Tusaidie Bwana, tuumbike, nia ya mwili ikapate kutoweka, angalau Bwana tukapate kuenenda katika roho na kuona utukufu wako ukifanya kazi katika ndani ya maisha yetu. Mungu tusaidie. Mungu wa mwanzilishi tusaidie, usituache tukaangamia. Bwana, ndio sababu kamtumia mtumishi wako vilivyo. Bariki Bwana mahali ambapo pametoka neno hili. Mwana wa Mungu Bwana, msaidia mtumishi wako jinsi vile ambavyo umemtumia. Bariki, simpungukie yeye pamoja na nyumba yake. Mungu saidie Bwana, maana ni mwanadamu, ana mahitaji yaliyo mengi. Bwana msaidie, simpungukie katika ndani ya maisha yake pamoja na jamii yake. Zima ukapate kuwa mwingi, amani ikapate kuwa mwingi. Ewe Yesu msaidie. Ndio sababu Bwana kesho atakapokuwa na uzima tukapate kula na kunywa kutokana na kinywa chake. Mungu Mwana wa Mungu, angalia tumeanza ibada hii mikononi mwako hivi sahihi Bwana, tunaenda kufumkana. Mwana wa Mungu Bwana tusaidie, kila mmoja ambaye amedai katika siku ya leo Bwana ukapate kumumba, ili kila wakati Bwana akapate kuenenda kama jinsi neno lako linavyosema. Mungu angalia Bwana, haya yote yangeweza kupatikana kama Bwana hungemtumia mtumishi wako missionary mzee Elisha Chitai. Angalia Bwana, usipungukie nyumba hiyo, kuliko mdogo kuliko mkubwa. Ewe mwana wa Mungu, usiwaache, usiwapungukie, maana kama si kwa uvumilivu wao mwana wa Mungu hatungeweza kusikia maneno haya ambayo tunasikia katika siku ya leo. Basi mwana wa Mungu, kila mmoja ambaye ameomba, mwana wa Mungu kapate Bwana kumtoa katika mahali hapa kwa amani, akitafakari neno lako jinsi lilivyo. Sante mwana wa Mungu uliye juu, nikijua hakika Bwana nia ya mwili tayari imekwisha kutoweka katika ndani yetu, tukitazamia baraka iliyo nyema katika ndani ya maisha yetu. Mungu sante mwana wa Mungu, nikijua hakika Bwana ombi hili tayari limekwisha kufika kwako na tayari limekwisha kusikia na kutenda, kwa sababu kutenda kutimiza hiyo ni ahadi yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Na Mungu awabariki sana.
Ndani ya Yesu mambo huwa mapya,